Halo, halo, assalamu alaikum. Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajidaradaraje? Guys, welcome back to my YouTube channel. Ama vipi, karibuni sana tena kwa mara nyingine. Leo nataka kuongea kuhusu kitu kimoja. Watu wa bodaboda, watu wa bajaji. Watu wa bajaji, watu wa bodaboda, tunawapenda ndugu zetu, tunawapenda wajomba zetu, tunawapenda baba zetu, tunawapenda sana kaka zetu. Watu wa bodaboda jamanini, hebu learn to value your lives. Mwanzo kabla sijaanza kuwachamba, ngojeni niwape tu advice, yani kama kuwapenda tu yani wenzangu. Najua niko na mandugu zangu wengi sana wanafanya kazi ya bodaboda. Sasa leo nataka niwape advice watu wa bodaboda, sawa? Kabla sijaingia kuanza kuwachamba watu wa bodaboda jamanini, value your lives. Haraka haraka haina baraka, polepole ndio mwendo. Wapata mtu wa bodaboda amepiga ma overtaking, amepiga ma sliding, ma bending, na kuambia utasema yuko kwenye movie. Mambo ya movie msilete kwenye maisha haya. Maisha hayana sequel, hayana season 2, hayana episode 2. Hiyo hiyo episode iliyopewa, episode ndio hiyo hiyo. Mshanisikia? Kwa hivyo be very careful na maisha yenu. Kweli ni kutafuta riziki, but be careful na maisha yenu. Musiwe watu wa ati sijui mbio, mara sijui yani unatamaa kupata ule mteja mwingine, alafu sasa nataka kuingia kuwachamba. Nishawapa advice. Be very careful na mabarabara. Maisha haya hayana sequel. Sasa niingie kuwachamba ndugu zangu nyinyi. Watu wa bajaji, pale mnapokaa kwenye vituo vyenu, heshima ni kitu cha bure. Heshima ni muhimu sana kwa watoto nyinyi wa kiume, kwa wazazi nyinyi wa kiume, muna watoto wenu mumewazaa. Heshima ni kitu cha bure sana. Mnapokaa kwenye vile vikundi vikundi vyenu pale masteji, maskani pale mnapostedi wateja, tafadhalini heshima ni muhimu sana. Si kila mwanamke akipita hapo, we, anti, dada, mwarusha maneno machafu machafu, mara mshafanya sijui nini, mara ushamfata dada hapo ampita na tako kubwa, ushamfata mbio na bajaji ili nini, uonekane wewe kidume na wale wenzako. Sio sawa jamani, heshima ni kitu cha bure. Mwanzo mkishaka kwenye vikundi vikundi, watu wa bajaji, ndugu zangu ni nyinyi, muna ila sana, huwa mna maneno machafu machafu, mukose wadada wa mitaani heshima, mukose wa mama heshima. Huwa si sawa jamanini, huo si ungwana kabisa yani. Mumefeli hapo napo, mmefeli. Na ushachunguza wanaume wanapokaa kwenye makundi makundi ndo huwa wana morali sana ya kukosea wanawake heshima. Lakini mwanamume akiwa mmoja peke yake hana hata habari ya kukosea mtu heshima. Sasa mimi huwa nashangaa sana, huwa ni vipi? Ni peer pressure. Peer pressure at your age. Muoni haya. La pili, ukibeba dada, ukibeba mwanadada kama mimi hapa, matuzo ndo haya mwagika mwagika. Ukishanibeba pale kwenye bajaji, basi unkuwa wewe nkufunga breki zile za emergency ili nini? Kunani breki hizo za emergency? Utaona mtu ankufungia breki barabara wazi clear. Almuhimu nini? Matuzo ya mdaridari. Sijui huwa mwasikia raha. Hebu ngoja mwanzo niwaingize. Wewe ingia skuli vizuri. Ushasikia? Sijui huwa wasikia raha, sijui hata huwa ni vipi. Mtu atakufungia breki. Wajua lile Honda ukilifunga breki gala, waja hivi mbele. Kama wewe mbebo huku nyuma huna habari mwenyewe, warearea, waangalia wenye magari, waangalia nini, nywele za peperuka, sijui uje ufungiwe ile emergency brake, emergency brake, kaka, kaka, kaka. Matiti. Hizo tabia pia muache. Sawa. Alafu kuna video zingine nimeona za watu wa bajaji, mkishapandisha mwanamke kama mimi ninatinga kiskati changu, ukishanipandisha basi wapelekea mikono hivi nyuma kwenye maguu. Sijui watia klachi, klachi za Honda haziko chini huku kwenye miguu nyuma, ziko pale mbele na mbele huku kwako. Mikono yako nyuma yafanya nini kwenye miguu yangu? Taratibu dereva wa bajaji, mikono na paja. Taratibu sana. Mnaila. Mnaila, mnaila. Mutaacha lini watu wa bajaji? Watu wa bajaji wengine mwanzo ngojeni. Hii ni kero lingine la watu wa bajaji. Mtu wa bajaji akishaona private car, mwanzo aone gari ni kubwa, atakufanyia ila. Wajua ila? Atakufanyia ila, atakusononesha roho yako, atakukera, Atakusugua roho yako, yani mpaka utajutia kuwa ndani ya gari wapeleka gari kubwa. Maanake kisa nini? Atafuta ile sababu, atafuta sababu mgware gwa. Ha, mama, ushasikia wewe mshipa wa kidole ukavundika? Utasikia siku hiyo. Jaribu kupeleka gari mdari mwenye bajaji, usimgonge, usimgwagwamue, fanya kama kumlamba kidogo, eh? Unajua kumlamba mtu, eh? Yani kidogo tu kwa ha, nakwambia hamjaona acting nyinyi hizi mnazoangalia, sijui vipindi, sijui bongo bongo movie, hakuna acting. Jaribu kumlamba mwenye bajaji, utaona acting. Mame, yo mame mimi, we basi chunu kinaluma, chunu kinaluma, ungangwa sasa hivi chunu kishaanza kuuma, maumivu mtu usikia wewe sasa hivi hata bajaji haijazimika, chunu kinaluma. Mumenishinda ndugu zangu, mumenishinda. Yani nakwambia mtu atatoa acting. Almuhimu umlipe, almuhimu umpeleke hospitali, almuhimu nakwambia utamlisha mwaka mzima. Mwanzo upate hao wakwehu, wakwehu wanaila, upate hao wakwehu. Haya basi mame zagongwa, nzoni nzoni, limutu basi lina Land Cruiser zanigonga, nzoni kuku nko haha hospitali kubwa. Mnapenda hospitali kubwa ninwi? Ha, mnaehenza kamari. Haya, kushuke familia nzima kuanzia babu na kigongo. Ankuja kesi mtu anlambwa, pengine kiindiketa cha bajaji ndo kimvundika, basi nakwambia atataka kupigwa mpaka x-ray, atataka kupigwa mpaka skani, ngaangaliwe kama mpata mimba kwa kulambwa hoko. Ni ila jamani, ndugu zanguni, nyinyi mwatafuta hata yule ambaye yuko kwenye BMW, yuko kwenye Benzi pia iwatafuta kama nyinyi. Ni vile tu Mungu amembarikia kivingine na nyinyi amewabarikia kivingine. Every dog has its day. Haya ni maisha, kwa Mungu hakuna kubwa. Leo yeye yuko kwenye BMW na wewe kesho utakuwa kwenye BMW. Kwa Mungu hakuna kubwa. Kwa hivyo musiwe na ile ameniramba umvunjwa side mirror baba, we lipiwa side mirror eh? Na hapo ndo kujuana kabisa. Huwezi jua pengine huyo huyo ndo atakuita kutume mahali, atakuita umbebee demu wake umpeleke nyumbani, maanake kashachoka naye, unaelewa tena. Lakini sasa wewe wataka cause fracas. Alafu kitu chingine nimefurahi sana kwamba watu wa bajaji wana vikundi vikundi. Hivi vikundi ni vizuri sana, hivi vyama ni vizuri sana. That was one nice thing that they did. Sawa, maanake mi nakumbuka wakati mwanzo mwanzo bajaji ilipoanza, vijana wengi walikuwa wanateseka, wahuni wakiwavamia, wahuni wakiwapiga mangeta, wakiwapokonya mabajaji. Nakumbuka mimi, nakumbuka vizuri wakati bajaji ikianza, vijana wengi wa mtaani kwetu walikuwa na injuries nyingi sana, mara huyu kapigwa panga, mara huyu kapigwa nini. Yani kila siku tunachangisha kwa sababu vijana wetu wamepata miradi ya kupeleka bajaji, but wanavamiwa, wanaibiwa bajaji. Mwanzo mwanzo ilikuwa big deal ya mambo ya kuiba bajaji, but ni vizuri that they came together wakakomesha haya mambo ya kuiba, mambo ya wizi wa bajaji, wakakomesha kabisa kabisa kabisa. That was very nice. That was a very nice move. Hapo nawapa hongera, nawapa hongera kabisa watu wa bajaji. Haya, kitu chingine nataka kurudi kwehu, kuko kwehu kuko zariguta karnenere kuko. Wamama wasema wababa kusimamisha ni ngumu, kupata watoto ni ngumu, kisa ni muguka. Jamanini, mama zanguni, dada zanguni, kama mtu wako yuko wiki, yuko wiki, na wewe chunguza. Mimi kuna jambo nimeliangalia, wajua Disemba tulipokuwa tuenda nyumbani, tulikuja tukapotea barabara, tukajipata tumetokea Mariakani tukapita paka Ganze, ndo tukatokea Kilifi. Wenye kujua wanajua hilo barabara, nakwambia ni horror movie, ni horror movie. Ushawaichoka akili mpaka nilifanya sunburns. Ni horror movie nakwambia hilo li barabara. Sasa kule vijijini waona watu wanavyopeleka bajaji vibaya yani. Wapata mtu unajua ile bajaji, wacha niwaambie, chunguza sana kama bwanako ni mpeleka bajaji, na huku maskan hakufaifai, saa zingine kuna maumivu maumivu fulani. We niambie, Utoke Malindi mpaka sijui Ganze na bajaji, utoke Malindi mpaka kwaitwaje Matangoni na bajaji. Ile bajaji ni vibration, mapumbu yatetemeka, eh? We niambie kuna usalama hapo? Isitoshe wanavyopeleka spidi, spidi ya mwisho, gia ya mwisho wanavyopeleka kwenye mabundiko, pa, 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 pa. Kuna mapumbu tena hapo? Kuna msimamo tena hapo? Kusimame nini? Kisha na kwa juu sasa akatie na goka. Kwa juu akatie na goka. Kuna msimamo tena hapo? Kuna cha kupatikana wana tena? Ishakuwa utoke maili 20 na bajaji jamani. Mimi sikudanganyi, nishapanda bajaji sana kwenda Watamu. Mbona huyu hataki kukaa skuli? Hata kwenda skuli mtoro. Ushasikia? Mimi nishapanda sana bajaji kwenda mpaka Watamu, Malindi mpaka Watamu. Sikudanganyi, nikishuka mwanzo I need to take like 3 minutes, 4 minutes. Manake nasikia mpaka hichi kichwa changu, yaani ile vibration huwa haijanitoka na mimi akili zangu ni hizo. Bado natetema huwa. Si ati natetema ni ubaridi, ule ubaridi huwa na, lakini sasa ile vibration humu kwenye mapaja, kwenye miguu, kwenye akili, that vibration is too much. Umeelewa? Na kwa mwanamume mapumbo yako nje, eh? Mjolobobo uko nje. Ile vibration, unajua sisi vizazi vyetu viko ndani. Ile vibration haiwezi kuaffect sana vizazi vyetu. Lakini mjolobobo uko nje, mapumbo yako nje, ndo yako pale juu kwenye tanki, pale tanki ya mafuta. Ndo mapumbo yako pale. Niambie kuna usalama tena hapo? Jamanini, kweli tutafuta pesa, hatukuzaliwa kwenye mali, lakini mambo mengine tufanye in limits. Leo mimi kama mtu wa bajaji nimekwenda trip ndefu, kesho nilale nipumzike, eh? At least mwili urudi sawa. Lakini wewe kila siku uko mtairikoni kwenye bajaji, wewe watafuta pesa. Jamanini, haya maisha hayalazimishwi. Kama haijakubali na wewe, haijakubali na wewe, siku yako itafika, itakubali na wewe. Eh? Na haya maisha huyadai. Kila siku nawaambia haya maisha huyadai, huwezi yalazimisha. Kama mtu amdai chako hapo mlazimishe, lakini maisha huyadai. Wewe wataka kila siku upate matripu mbalimbali. Wamtesa mama nyumbani, mama nyumbani mjolobobo usimami vizuri, umbakia cheza cheza nalo. Licheza cheza nalo basi kidogo litasimama. Utaliwa, utachapiwa baba, utachapiwa. Wewe fata kupeleka bajaji tu masafa marefu marefu, utachapiwa, vitu vyako vitaliwa. Uletewe mtoto hapo akizomba na nyele, eh. Ujikae ukijiuliza, ni yule jirani, sijui ni mwenye duka, sijui ni mwenye nini. Utajipanga. Haya masafa marefu marefu na bajaji si mazuri kwa wanaume, si mazuri kabisa. Ushasikia? Ila nyingine ya wenye bajaji, kutu overcharge, kutu overcharge. Mali kwa shilingi 50, oh, shilingi 100 mko wawili. Oh, tuko wawili kwani matatu? Tungetaka kulipa siti mbili, si tungepanda matatu. Si tumpanda bajaji ili tulipe kwa distance shilingi 50. Wewe watuchaji kwa kichwa, kwani matatu? Na bado tunkaa tundarana. Matatu wenyewe tungelipa shilingi 20 20 na tukakaa kiledi wenyewe tukakundana miguu juu. Hapa tumeambatana miguu wa. Huyu ameingia, huyu ameingia, nakwambia mishikaki. Kisha bado wataka kutuchaji kwenye kwa kitwa kitwa pahedi, unawazimu wewe. Pahedi tungepanda matatu tulipe shilingi 20 20 kwa raha zetu. Lakini wewe wataka kutu overcharge. Jamani, ndugu zetu wenye bajaji, wateni kutu overcharge. Wateni kutu overcharge, sio sawa. Mshasikia? Haya, kero lipi lingine la wenye bajaji? Kama una kero lako la wenye bajaji, litie hapo chini. Liandike hapo chini. Sawa? Kabla sijasahau. Wenye bajaji urongo acheni. Urongo acheni, mumezidi urongo wenye bajaji. Warongo sana. Uko wapi? Niko hapa. Kumbe mtu yuko huko, hata hajabwaga mtu, ana mtu uenda naye, wewe unkawa mngojea yeye. Wenye bajaji acheni urongo. Urongo haufai.
Mwambie tu mtu. Weza mpotezea mtu madili ya maana, mtu akachelewa kwenda kupata riski yake, kisa wewe wamdanganya, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Sio sawa. Sio sawa kabisa. Urongo ateni, msikoseshe watu riski zao kwa urongo wenu. Kama riski ni yako, kama shilingi 50 umeandikiwa utaipata wewe, utaipata wewe tu. Sawa, hata akianza kutoka kwa maguu, bado kama riski ni yako utampata hapo hapo barabarani na utambeba na shilingi 50 itakuwa yako. Lakini msidanganye watu, mimi sipendi, sipendi. Kero lingine ninakumbuka, mimi nadili sana na wenye bajaji, mimi napanda bajaji sana. Mimi napanda bajaji sana kwenda vishughuli shughuli vangu. Kero lingine. Sawa. Nalikumbuka kero lingine. Wenye bajaji, simu msiwape wake zenu. Maanake sisi wateja tutapiga simu. Maanake sisi wenye vishughuli, wenye kupenda mitairiko, tutapiga simu mara saa 5. Ha, uko wapi? Ndo basi unitukue, ndo basi uniletee sijui zege, ndo uniletee nini. Wenye bajaji, simu zenu kuwapa wake zenu, waambieni wateja, si wateja wote wakware. Sisi wengine hatutaki ushoga. Mtakuja kuosha mke wa mwenye bajaji siku moja, mtanishangaa. Mwenye bajaji, we ni nani? Nimwambie we ni nani? Mi ni nani? Mwambie mteja wake, mwambie yule alionunua unga wa sima jana. Maana pesa zangu si ndo zinazowalisha. Sasa asipokuja kunibeba, asipokuja kunitumikia, kunihudumikia, mtapata wapi hizo za kula? Mdomo mrefu nani? Waniuliza maswali kaa tuko migration, nataka kunitolea kitambulisho ama passport. Mukome jamanini. Ukijua mume wako yuwafanya kazi zaitwaje, za usafiri, iwe ni bajaji, iwe ni matatu, iwe ni taxi, mwatie Mungu. Mungu ndo atakayemlinda. Manake kuna mapaguzi, sio kila mtu, lakini wateja wengine makahaba nao. Wana ila, wateja wengine wana ila. Wateja wengine kweli, lakini ni haki yao hao wake kushikwa na wivu. Maanake wateja wengine hata nasema mateja mtume, wateja wengine wana ila. Sio sawa. Wewe mpata mwenye bajaji ujue ameacha mke wake huko nyumbani ana mimba, wewe waja ashakufikisha nyumbani, wamuingiza ndani, wampa kiduchu. Sio sawa. Akifika nyumbani kwake ana chiro full. No, not right. Wateja pia tujiheshimuni. Ndo nao hawa wa nini wa usafiri, wenye kutupa usafiri nao watuheshimu. Haya, kero langu ilikuwa ninalikumbuka ni hilo, ni wasute hao wake. Lakini kisha nikajipata tu mwenyewe nawasikitikia. Maanake kweli sisi wateja pia makahaba wengine, sio siri. Nilikuwa nataka kuwasuta lakini pia ninafikiria nikasema si sawa. Sawa, yangu ni hayo. Kama wewe una kero lako la mwenye bajaji liandike hapo chini. Sawa? Kama una kero lako la mwenye bajaji, kero lako mwandikie hapo chini. Ushasikia? Comment. Watagini waiteni hapa wenye bajaji leo wasikie, yawaingie kwenye mashikio vizuri, yasitoke na huku na yasitoke na huku. Yakae kwenye ubongo, ya circulate. Yafanye nini? Ya circulate. Sawa, yangu ni hayo kwa leo. I love you guys so much. Please msahau kushare video, share video, like, comment. Nipeni makero yenu ya wenye bajaji hapo chini. Washenzi, lakini nawapenda wenye bajaji, wametutoa mbali. Bajaji ilipoingia Kenya imetusaidia sisi tusojiweza, imetusaidia bajaji. Maana tukutuku ukiangalia tukutuku naye we, tukutuku mbaya kwa mwanamke. Rusha matiti, haya matiti kuanguka sana sana ni hizo tukutuku tulopanda huko kwetu Malindi. Ndio haya matiti kuanguka pia. Yamechangia, tukutuku zimechangia matiti kuanguka. Mimi sipande tukutuku, mimi napanda bajaji, sitaki kupanda tukutuku. Yashanguka, yashafika hapa kwa kunyonyesha, kwa wana, kwa nini zingine, na tukutuku zitufikisha magotini. Sipande tukutuku, panda bajaji yangu. Bajaji zimetuokolea sana. Haya, kuanguka ni usichanani nikipanda tukutuku. Maanake usichanani mwangu kwa hakuna bajaji, nikipanda tukutuku. Basi nikipanda tukutuku najishi ndo kuanguka. Sasa tafanyaje? Tafanyaje? Hatukuzaliwa kwenye mali. Riririri. I love you guys so much.